Kulipa ushuru wa ardhi, hatua ambayo wengi walihisi ilikuwa mzigo mkubwa kwao. Spika la bunge la kaunti ya Kiambu, Charles Fiano, alithibitisha kuwa sheria ya mwaka wa 2016 iliwataka wakazi kulipa ushuru ambayo ilileta changamoto nyingi hasa kwa wakulima wadogo.
The arrears that have been going way back, that this law has done away with those arrears, that people don't need to get worried that the county will go after them, after those arrears that have accrued for so many years. So we didn't have conflict. You know, this is a lawmaking body. There is no conflict. You only have what is called difference of opinion. You know, conflict is a very strong word. You just have a different perspective. And clearly, as you can see, everybody is smiling and happy here. So you cannot see any conflict here. In fact, I'm told from people say that great minds must have points of departure.
Hatua hii imepokelewa vyema na wakazi wengi wa kaunti, hususan wakulima wadogo ambao walihisi kuwa ushuru huo uliwaathiri kwa kiasi kikubwa ukididimiza mapato yao.
Kwa majina naitwa Dennis Githinji. Mimi ni mkaaji wa Kiambu Thika, na nilisikia mambo ya land rates jana, hata imetusumbua sana kama wenye Kiambu, na niliona ni ujumbe mzuri sana kwa sababu ilikuwa inafinyilia watu wa Kiambu sana, na Wamatangi alifanya kazi mzuri juu hii imeshinda imesumbua watu sana miaka kitu for 10 years, hiyo mambo ya land rates, na bado ilikuwa ina affect watu wa wale wamekomboa nyumba.
Sasa mimi nacheki vile walishukisha hizo land rates za Kiambu, kuna venye hii story inaweza saidia mtu anaweza own land, like hata watu wenye wako na manyumba huku, kuna venye wanaweza nini kulipia itakuwa cheaper, so ita make life ikuwe cheaper. Hata I guess hata huku rent inakuanga too expensive juu ya hizo land rate. Unajua kama mtu amekuwa land na pesa mingi, inabidi ame nini, inabidi ame raise hiyo rent ndio aweze ku raise hiyo pesa ya land rates.
Naitwa Ben Bailon, mi ni mkaaji wa hapa Thika. So mi kuhusu hiyo mswada ya jana, kuhusu hiyo land rates, mi naweza sema as in vile walishukisha hiyo land rates, inaweza saidia mwananchi wa kawaida juu pia tenants sasa pia watakuwa wamereduciwa hiyo rent na pia accommodation zitapanda juu.
Kaunti ya Kiambu imepata afueni baada ya bunge la kaunti kupitisha mswada wa kuondoa ushuru wa ardhi uliowekwa mwaka wa 2016. Hatua hii inatarajiwa kunufaisha wakazi wa Kiambu walioonekana kulipa ushuru mara mbili kwa wakati mmoja. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Daniel Kindi.